Yo obabondo bose bali Australia namwa emo emulonge alile numwana Rachel Kiza Saidi itebya kiongozi wa lobaka ano Australia na watu alonge. Lani yotoa na watu alombaka licho tambulisha kamati, lakini kabla china tambulisha kamati nishimutaki tenda kidogo and then nashi yotambulisha kamati. Sorry, no so tango badilisha lugha kidogo lumbaka ni make sense ito nimotaki tenda leli tenda nibo. Nimotaki yilombelela babondo bose nibo tenda tole familia. Yabidi tutambue kuwa kama tule familia, na wakati watu tunachaguliwa kuwa viongozi sio kwa sababu ya familia zetu personnel, lakini kama vile Ibonde, like familia yote ya Kibondo. So with that being said, tusitaki ku make our personal interest above other people's interest. Kama watu walikuchagua kuwa kiongozi wao ni kwa sababu waliamini kuwa unaweza kuwaongoza na kuwalead sehemu ambayo hawajawahi kufika before. Therefore waliput trust yao in you. I don't care njia gani ulichagulika kuwa kiongozi wa watu. Sio kila rais anachaguliwa na kila raia. Kuna wa president ambao wako Kongo ambao sisi hatujachagua, lakini tunatambua kama vile viongozi wetu. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, Wabembe tujifunze jinsi gani ya kuheshimia viongozi. Tuko na hichi kitu tunakikosa sana, kutokuwa na heshima na watu ambao wanatuongoza. Tujifunze gani tutakuwa tunaheshimu watu ambao wanatuongoza, because hii ni kazi ya leadership. Kazi ya uongozi sio kazi rahisi. Kama jinsi tunavyochukulia na kama jinsi tunavyofikiria sio kazi rahisi. Now, kutokana na vijana, kila siku niko nawaambia kuwa kama we need to wake up, tunahitaji kusimama na tutengeneze kitu ambacho kinaharibika katika community yetu. Whether to like it or not, reality ni kama Babembe tuko ovyo sana. Kusema kama tunahitaji kuja pamoja kujitengeneza na kutengeneza jina ya community ambayo tayari imeharibika, tutafute njia na mbinu ambazo tunaweza tukazifanya kwa pamoja, kuanzia vijana mpaka wazee. Tujaribu tutumikie anything that we can kuhakikisha hii identity ya Mbondo kwanza iko fixed. Especially here in Australia, I feel like our identity inaharibika kabisa. Therefore ni wewe na mimi ambao tutakaa chini bila kuangalia bashi fulani, masektere fulani, mwamwasa kela omboka na walo chakula bile biwalo chakula. Tuache kwanza hivi vitu vya madaraka daraka jamani. Tujiweke pa nafasi kama vile wanadamu, acheni kwanza vitu vya madaraka. Tuko Wabembe, shida yetu ni kama tuko excited. Tunakuwa na ile furaha kuchaguliwa kuwa viongozi, lakini tunasaulika kama kuchaguliwa kiongozi hiyo siku utafurahi kweli. What comes after kuchaguliwa ndio kitu kigumu ambacho inabidi tukue tunajiandaa for. So kuchaguliwa kuwa kiongozi ni kitu kimoja, titre isikuwe our main interest. Kuitwa fulani, ukuzaliwa na hiyo title na utakufa na hiyo title. Hiyo title ulizaliwa umekuta hapa na utakufa utaiacha hapa. Which means hiyo title itendee haki wakati ungali na ile muda wa kuitendea haki. Hata hao waliokuchagua kutokana na utendaji wa kazi wanaweza wakakurudisha in that position again, kutokana na gisi wewe utawalea na gisi utalea community yote in general. But tuko nafanya tukichaguliwa kuwa viongozi tunajifanya tuko viongozi wa watu fulani. Mimi as a Rachel niko hapa kutumika na kila kijana, sichagui wa huyu ama wa huyu. Ukijisikia wewe ni mtoto wa Mbondo, mimi pamoja na kamati yangu tuko tayari kutumika na vijana wote. Nasimama katikati ya nyinyi wote. Tuko hapa kwa ajili ya kurekebisha na kutengeneza kitu ambacho kinaharibika. And there is only one way tutaenda kukifanya hicho. Firstly, kutambua kama tuko familia, na kama vile familia tunakoroganaka, na kutukorogana haimaanishi tutaishi hivyo forever. Rather tunakaa chini na tunatengeneza, na ndio kitu ambacho kila Mbondo right now anasuppose kuwa anafikiria jinsi gani tutatengeneza kitu ambacho kimeharibika. Whether we like it or not, tumeharibika na Kibondo kimeharibika na kinapoelekea sio pazuri. Ni wewe na mimi kusimama na kutengeneza hiki kinachoharibika. Now, nimemaliza message yangu for today. Twende kwenye kamati yangu. Ndio, nafikiri hivi niko na siku 92 tangu nimeanza kazi. Nilichaguliwa tarehe 1 za mwezi wa 5 mwaka 2021, na leo narekodi video ni tarehe 3 za mwezi wa 8 mwaka 2021. I've been in the office for 90 days, and hizo 90 days Mungu amenisaidia, nimeweza kuongea na vijana tofauti tofauti kutoka kwenye state zote ambao tayari wako wanafanya kazi zao, na state ambazo hazijasimama mnajijua na kitu gani ambacho mko nasubiri nyinyi peke yenu mnajua. Kwa wale tayari ambao mmeshasimama, nashukuru Mungu azidi kuwabariki, na viongozi wote ambao mlichaguliwa kusimamia wenzenu, nawaombea Mungu awatie nguvu, maana kiongozi bora anachaguliwa toka kwa Mungu, sio na watu. Watu wanakuja tu kukamilisha, lakini Mungu ndo anakuchagua kuongoza watu wake. So kama watu waliput imani yao in you, Inamaanisha labda kuna kitu Mungu aliona kama mtu wangu nikimtuma pale anaweza kurekebisha. Matendo yako itaniambia kama umechaguliwa na Mungu au umejichagua binafsi. Matendo yetu tu waga yanasema huyu mtu amechaguliwa na Mungu au mtu amejiweka pale kwa sababu yeye naye aonekane anajua kuongoza. Maana hicho ni kitu kingine kiko mu Babembe nalo soma manga ino naba kiongozi. Talolo mpaka wasoma. Na tuache kuselect watu because ya kujuana. Tukue tuna select viongozi ambao wako na makaraktere ya kuitwa viongozi. Watu ambao wako na qualities za kuita ma leaders. Not everyone was born to be a leader. To understand hicho kitu, sio kila mtu amezaliwa kuwa kiongozi. Tafadhali. Hii kupana pana macheo ovyo ovyo ndio inasababisha leo Kibondo kinafika kwenye kiko leo. But ungekuwa naangalia qualities na courage ya mtu ambaye tuko tunampatia atufanyie ile kazi, leo tusingekwama ambako tunakwama, mpaka watoto tunakuwa hatujui tena kwa kwenda, wamama zetu hivyo hivyo wanahangaika kwa sababu ya nini? Tunashindwa kujitambua. Kwa hiyo mnapochagua viongozi wenu, hakikisha wale watu ambao mko mnachagua wako na quality ya kutumikia nyinyi kama vile Babondo na kutumikia in general society. All right. With this being said, niko na kamati yangu yote hapa, ndio it is how this is going to be my team ambayo nitatumika nayo hii miaka 3 nitakuwa niko ofisini, Mungu akituweka nguvu. Before nilifanya hii election, niliongea na watu wangu. Labda sikuongea na wewe, labda niliongea na anko yako, mdogo yako au mkubwa yako kwenye group. Nikawaambia nawapatia muda, chagueni viongozi wenu ambao mtataka watumike ku federal, mnitumie nao ili nijue jinsi gani ya kutumika nao. Nilipana karibia mwezi na wiki za juu, wakaniambia hapana, wewe tu chagua watu wako ambao una feel like unaweza kuchagua, unaweza kutumika nao. So there's vote and there is being elected and being kukua voted. Sasa watu wangu ambao naenda kuwasoma hapa ni pendekezo la watu ambao walinituma mimi niwachague. Na hawa ndio watu ambao mimi nilichagua ambao nitaenda kufanya nao kazi. Na hii kamati bado haijaenea rasmi, kungali watu watatu au wanne ambao wako missing, and as soon as hao watu wanapatikana, nitakuja pia kuwatangaza, niwaambie kazi yao watahusika na kitu gani. Nataka nitumike kila kitu kwa uwazi na ukweli basi. Sitaki kitu cha kuongezewa au cha kupunguziwa. Now, nikianza na introduction rasmi, mimi kama vile kiongozi wa vijana Rachel Saidi natokea state ya Victoria. Vice President wangu ambaye ni Dominique Jaguari Dunia anatokea state ya New South Wales. Secretary wangu ambaye anaitwa kwa jina la Ricardo Amani anatokea Townsville, hiyo ni mji wa Queensland. Nikishuka chini na treasurer wangu anatokea hapa kwetu Victoria kwa jina la Semuna Ayeba Asonge John, watu wengi wanamfahamu kama vile John. Na nikienda kwa washauri wangu, nina kaka yangu anaitwa Alinoti Milingita kutoka state ya Queensland, anaishi Brisbane. Pia nina kaka yangu anaitwa Isa Amuri ambaye Kilinda, ambaye anapatikana kwenye state ya Adelaide au South Australia. Nina Communication and Publicity Officer ambaye ni Media and Communication, anaitwa kwa jina la Chantal Aochi, yeye anapatikana pia maeneo ya Brisbane. Na nikienda na public officer wangu ambaye anaitwa kwa jina la Losambia Abandelwa, yeye anapatikana mji wa Perth. Kwa hiyo bado tungali tunatafuta watu wa Darwin na Tasmania ili kucomplete hii timu yote ikuwe nzima ya kuenea. Kwa hiyo hawa ndio watu ambao nilitaka muwafahamu kuwa kama hawa ndio watu au majina ambayo mtaenda kuyasikia, ndio kamati ya federal. Once kila state ikishasimamisha viongozi wao, tutafanya launching, na hapo ndio tutafanya introduction ya kila representative wa kila state atapresent watu wake, tujue watu gani ambao tuko tunatumika nao. Hiyo ndio system ambayo tutatumika ndani. Hii ndio kamati kuu ambayo itakuwa juu yao. After that Victoria itapresent viongozi wake, after that Adelaide itapresent viongozi wake, after hiyo Brisbane itapresent viongozi wake, Perth hivyo hivyo, pamoja na Sydney, Tasmania mpaka Darwin. Kama tuna watu huko ambao wako huko ambao ni Wabembe, pia watapewa ile chance ya kupresent viongozi wao. Tunataka kuwa inclusive, tunataka kila mtu afeel like tuko Wabembe na tukue proud ya kuwa Mubembe. It is my duty and responsibility mimi pamoja na kamati kuhakikisha Mubondo wote Australia anakuwa umoja through the process ya reconciliation, jinsi Mungu atatuongoza. Pia tutumike kazi kwa ajili ya kujenga identity yetu hapa kwa ambako tuko, na sisi pia wakisikia neno Mubondo wajue Wabondo ni watu fulani. Kama unavyosikia Mhindi unajua Mhindi ni mtu fulani na wanafanya kazi fulani. Tutambulike unapoapia sehemu mtu ajue huyu ni Mbondo, sio only kwa lugha bali pia matendo yetu yatutambulishe. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa kidogo yangu kwa siku ya leo. Nipende kuwashukuru watu wangu wote wa kamati ambao mlijitolea kutumikia ebonde yenu ya emo ya Mbondo hano Australia, Federation ya Lubaka. Mungu awabariki, awabariki sana, lunge sana. To ele tomona na ni elo nohoto ano Once my kamati ikikuwa complete, nitakuja back again so kuwapatia full result ya kila kitu. But hawa ndo nilitaka niwatambulishe kwa sababu inabidi na sisi tuanze kazi rasmi ili mambo yengine yaendelee. Na mwa Emo na mwa twalutule. Asante sana. See you next time.